Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ndio basi ambalo wapinzani wa Yanga Marumo Gallants wamewaandalia wapinzani wao Yanga kwa ajili ya mechi ya kesho, lakini kama ulivyomsikia mkuu wa msafara wa Yanga Bwana Muniri Saidi amesema kwamba wanaweza kuwa na usafiri wao mwingine tofauti na huu, lakini kama Marumo tayari wametimiza wajibu wao wa kuleta basi kambini kwa Yanga na tayari ndio kama mnavyoliona liko hapa likisubiri maamuzi ya Yanga. Je, watapanda ama hawapandi? Na yes, na naona kuna logistics zinaendelea kwa sababu ipo viongozi karibu wote, lakini pia naona kuna basi limekuja, ndio basi itakayotumika kesho kuipeleka timu uwanjani ama?
Of course logistics zimeendelea, ni taratibu za CAF. Ukienda kucheza ugenini, timu mwenyeji mara nyingi huwa wanakuandalia ni taratibu, wanakuandalia usafiri kwa mahitaji ambayo mtakuwa nayo, lakini sisi tumeletewa basi kama ambavyo unaliona hapa, limeletwa na wenyeji wetu. Kwa sisi wenyewe tumeandaa usafiri wetu mwenyewe, itakuwepo, lakini hatutalitumia, tutatumia magari yetu wenyewe, tunao tayari, tumeshayaandaa. Uzuri huko Afrika Kusini sisi ni kama wenyeji, kuna washabiki wengi wa Yanga na kuna watu wengi wa Yanga, wenyewe mtakuwa mashahidi nafikiri wakati wa mechi kesho. Kwa hiyo tushaandaa usafiri, logistics zote ziko tayari, team in place, kamati maalum zilizoandaliwa kwa ajili ya kushughulikia hilo swala zimekaa tayari na tupo tayari kwa ajili ya game.
Bwana huyu ambaye ametoka kusikika ni mkuu wa msafara wa kikosi cha Yanga Afrika huko nchini Afrika Kusini, Muniri Saidi, ambaye ameweza kuzungumzia hali ya kikosi cha Yanga Afrika kuelekea katika mchezo hapo kesho dhidi ya Marumo, lakini pia ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hawatotumia usafiri ambao wameweza kupewa na timu pinzani.
Yes, na
Nazungumzia timu ya Marumo Gallants kutokea huko Afrika Kusini, na badala yake wao watatumia usafiri wao ambao wameweza kuandaa kuelekea katika uwanja wa Royal Bafokeng ambao utachezeka mchezo majira ya saa 1 kamili kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia huko Afrika Kusini mchezo huu utachezeka majira saa 12 jioni kwa masaa ya Afrika Kusini. Na sababu ambazo yeye ameweza kuzitaja kutoutumia usafiri ambao wameweza kukabidhiwa na timu ya Marumo Gallants, ameweza kufunguka kwamba wao Afrika Kusini ni kama Tanzania, wana washabiki wengi wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia wana watu na mabosi wakubwa ambao wameweza kuwadhamini usafiri ambao wataweza kutumia hapo kesho kuwapeleka wachezaji katika uwanja wa Royal Bafokeng kutokea nchini Afrika Kusini. Na ukiangalia imekuwa kawaida sana kwa timu kuweza kugomea usafiri, hasa zikihusishwa zile baadhi ya imani kwamba huenda katika usafiri ambao wameweza kupewa basi kuna vitu ambavyo vimeweza kupulizwa ili kuweza kumaliza nguvu, japokuwa mimi sijasema kwamba Yanga Afrika wameweza kufanyiwa hivyo, lakini pia swala la kuweza kugomea usafiri ambao umeweza kutolewa na timu pinzani basi ni kitu ambacho kimeweza kushangaza wengi, lakini kwa tahadhari wanasema ni vizuri kuweza kuchukua tahadhari katika mchezo hapo kesho, mchezo mkubwa, mchezo ambao moja kwa moja timu pinzani unaona ana uhitaji mkubwa wa alama, hasa ukizingatia yupo katika uwanja nyumbani. Lakini pia hapo awali tuliweza kuambia baadhi ya figisu ambazo Marumo ameweza kuzifanya kwa kikosi cha Yanga Afrika. Hivyo wao kama Yanga Afrika wameweza kuchukua tahadhari. Wahenga washasema kwamba ni vyema kuweza kuchukua tahadhari, usimwamini mtu hata kama anaonesha wema machoni pako, basi huwezi ukajua nini ambacho rohoni na moyoni mwako ameweza kukidhamiria. Mimi kama mimi naona ni jambo jema sana kwa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia uongozi wa Yanga kuweza kuchukua jukumu la kuweza kutafuta usafiri wao wenyewe, hasa ukizingatia nchi ya Afrika Kusini ina Watanzania wengi, lakini pia ina wadau na mashabiki wengi wa kikosi cha Yanga Afrika. Tunaona katika mapokezi ambayo pale airport wananchi waliweza kujitokeza, ni kama hapa hapa katika ardhi ya Dar es Salaam wananchi wengi waliweza kujitokeza kwenda kupokea timu yao. Na katika kuelekea mchezo hapo kesho, kikosi cha Yanga Afrika Kinachukua kila aina ya tahadhari, lakini pia kinataka kuweza kuhakikisha kwamba hakitaki kufanya makosa madogo ambayo mwisho wa siku itakuja kuigharimu timu. Tunaona hatua ambayo wameweza kufikia Yanga kunako michuano hii ya kombe la shirikisho, wanatafuta rekodi ya kuweza kuingia au kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Hivyo hupasi kuweza kumwamini yote, haijalishi ameweza kuonesha wema au ameweza kuoneshea ubaya, basi wote upasi kuweza kuamini. Kitendo cha kuweza kuchukua usafiri wa kwao binafsi ambao wao kama wao wanauamini, lakini pia kitendo cha kuweza kukatalia usafiri wa Marumo Gallants, mimi kwangu naona kama ni jambo ambalo kwa kuweza kuchukua tahadhari ni jambo la kawaida sana, hasa ukizingatia umeingia katika ardhi ambayo timu mwenyeji anahitaji kuweza kupata matokeo. Hivyo kuna kila aina ya mbinu chafu za kuweza kumtoa au kuweza kuwatoa wachezaji katika mchezo wa siku husika. Kwangu na hapa kongole kikosi cha Yanga Afrika kwa hiyo hatua ambayo wameweza kucheza. Wanasema ni bora kinga ni bora kuliko tiba. Unaweza ukaamini kwamba usafiri uko fresh, lakini pia ukipanda kwenye huo usafiri mwisho wa siku unashuka dimbani unaona wachezaji wote wameloa. Hicho ndicho ambacho kitu tutakuja kuweza kuwalaumu viongozi kwamba ilikuwaje mkashindwa kuukodi usafiri wenu mkachukua usafiri wa timu pinzani, ili hali mnajua timu pinzani naye anahitaji kuweza kupata ushindi kunako mchezo huo ili kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Hivyo basi kiuhalisia ukija katika kanuni Yanga Afrika wajaweza kutumia ungwana, lakini pia ukija katika uhalisia ile roho ya kuweza kuchukua tahadhari, ile roho ya kuweza kuto kumwamini yeyote, haijalishi ameweza kutumia wema, haijalishi ameweza kuonesha nia nzuri, lakini wanadamu wanang'ata na kupuliza. Hivyo kikosi cha Yanga Afrika ni maamuzi ya busara, lakini pia ni maamuzi mazuri kuweza kujikinga na kila aina ya figisu za timu pinzani. Hapo mchana tuliweza kukupa ripoti ambayo inasema viongozi wa Marumo waliweza kuwagomea viongozi wa Yanga kuweza kuingia uwanjani. Je, wameweza kuwagomea kuingia uwanjani, lakini wameweza kuwaletea usafiri. Unaweza ukaamini kila ambacho wameweza kukileta kwamba kitakuwa salama? Sisi na wewe hatujui. Hivyo swala la kuweza kutafuta usafiri binafsi mbali na usafiri ambao umeweza kutolewa na timu pinzani, kwangu naona ni jambo la pongezi kwa uongozi wa klabu ya Yanga, kwani katika michezo mikubwa hii kila hatua ambayo unaweza kuifanya basi inatakiwa utumie maamuzi magumu, lakini pia inahitaji umakini mkubwa sana kuweza kushinda na kuweza kuepuka kufanya makosa. Ukifanya tu kosa dogo, basi moja kwa moja utaigharimu timu, utaweza kuhakikisha kwamba umepoteza ushindi kwa mambo madogo ambayo yameweza kufanyika nje ya uwanja. Timu kama Marumo Gallants zimekuwa na figisu au rekodi mbaya ya kuweza kutumia figisu nyingi nje ya uwanja. Hivyo kikosi cha Yanga Afrika kimeweza kuchukua tahadhari kutoamini moja kwa moja wapinzani wao katika mchezo hapo kesho. Lakini pia ukitazama mchezo wenyewe hapo kesho ni mchezo mgumu, mchezo ambao unahitaji timu moja iweze kupata matokeo na moja kwa moja kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika, wao wana mtaji wa goli mbili ambazo walizipata hapa katika uwanja nyumbani, nazungumzia dimba la Benjamin William Mkapa. Hapo kesho wanahitaji kulinda ushindi wao ambao waliweza kuupata hapa katika uwanja Mkapa, au aidha kuweza kupata ushindi mwingine huko katika dimba la ugenini, nazungumzia uwanja wa Royal Bafokeng ambao unapatikana huko Afrika Kusini, ambako mwenyeji wa mchezo Marumo Gallants atamkaribisha Young Africans majira saa 1 kamili kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kwa masaa ya huko Afrika Kusini mchezo huu utachezwa majira saa 12 za jioni. Hivyo basi Young Africa wanahitaji kuweza kuchukua tahadhari, wanahitaji kuweza kutomwamini yeyote kuelekea katika mchezo huu wa kesho. Ndo maana wameweza kuchukua.
Tahadhari ya kuweza kutumia usafiri wao binafsi ili waweze kuamini kwamba usafiri huu tuliouchukua basi hauna tatizo lolote, basi hauna kitu chochote ambacho kimeweza kupulizwa au kimeweza kuwekwa ndani ya usafiri. Wachezaji wanatakiwa kulinda ulinzi mzito, wanatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba ndani ya kambi ya Yanga Afrika unaimarishwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji na viongozi, benchi la ufundi basi wanakuwa salama salimini kuelekea katika mchezo hapo kesho. Mchezo muhimu, mchezo wa kuweza kuandika rekodi Tanzania nzima, lakini pia East Africa na Afrika Mashariki na Kati. Unautazama mchezo hapo kesho ambako Yanga Afrika ndio timu pekee ambaye ameweza kusalia kunako michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya Simba kuweza kutolewa kunako michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hapo kesho tunaenda kushuhudia, je, Yanga Afrika ataenda kuweka rekodi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho au Yanga Afrika ataweza kutolewa licha ya kwamba ana ushindi wa goli mbili au mtaji wa goli mbili ambazo aliweza kupata kale kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa majira saa 1 kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia majira saa 12 kamili kwa masaa ya Afrika Kusini ndiko ambako kabumbu hili litaenda kuchezwa. Dakika 90 za mchezo ndipo ambapo tutaenda kupata majibu yetu ya yale maswali yote ambayo tunaweza kujiuliza. Na ukitazama kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika na mzungumzia Profesa Nasreddine Nabi, yeye ameweza kufunguka mengi mara baada ya kuweza kuongea na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo hapo kesho, ambapo yeye kocha Nabi aliweza kufunguka na kusema kwamba mchezo hapo kesho dhidi ya Marumo Gallants kwao ni mchezo mwingine wa mahesabu, ule ambao waliweza kushinda hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa goli 2-0. Wao wamekwisha kusahau, tumesahau kuweza kuhusu faida ya ushindi wa goli 2-0 pale katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa tuliopata kwenye uwanja wa nyumbani. Huu ni mchezo mwingine ambao tuko na mipango mingine ya kuweza kuhakikisha kwamba tunazipambania dakika 90 za hapa katika uwanja wa South Africa. Na huu ni mchezo mwingine ambao tunahitaji kuweza kupata ushindi moja kwa moja kuweza kuwakilisha vyema Tanzania katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na Nabi ameweza kutoa kauli hiyo leo Jumanne Mei 16, 2023 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuelekea katika fainali nusu fainali hiyo ambayo ni ya pili kuweza kusaka tiketi ya kuweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na nikukumbushe tu ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi, ni taarifa ambayo tunayo hapa hii ni kwamba uongozi wa klabu ya Yanga Afrika hasa ambaye kauli hii inamhusu mkuu wa msafara wa kikosi cha Yanga Afrika na mzungumzia bwana Muniri Saidi, yeye ameweza kuthibitisha kwamba hapo kesho hawatoweza kutumia usafiri ambao wameweza kupata au kutolewa na timu ya Marumo Gallants. Wao Afrika Kusini ni kama Tanzania, Afrika Kusini ni kama ardhi hapa nyumbani. Hivyo wameweza kufanya logistics zote ambazo zinahitajika ili kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanapata usafiri mwingine kuelekea katika mchezo hapo kesho. Mimi naitwa Martin Sanga na hii ni Sanga TV. Endelea kufuatilia taarifa zetu na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo. Usisahau kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utakuwa wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Asante na kwa